Italia, Roma, baada ya Yesu Kristo. Ni miaka mitatu inasadikiwa tangu nabii ama mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuja kukomboa watu wake kuuawa. Si mwingine bali ni Yesu Masihi, ama kwa wale ndugu zangu Waislamu wanamuita Nabii Isa. Wazungu wenyewe wanamuita Jesus, ambaye aliishi miaka mitatu iliyopita. Yaani nikiwa na maana tangu kutokea kwa simulizi yetu inapoanzia na kuhusishwa na kifo chake cha kuuawa kwa kusulubiwa msalabani. Basi mwenyewe kichwani unaweza ukapiga mahesabu na kujua huu ulikuwa ni mwaka gani. Katika nchi ya Italia, kwenye jiji la Roma miaka hiyo likiwa ni jiji lililoendelea kweli kweli kibiashara, miundombinu na hata idadi kubwa ya watu. Ni miaka mingi sana iliyopita tukisema tulinganishe na maisha yetu halisi ya sasa. Ulikuwa ni mji ama jiji lililochangamka kweli kweli. Watu walionekana kutembea huko na huko, na wengine walionekana kuchagua baadhi ya bidhaa walizokuwa wanazihitaji kwenye lile soko. Wengine walikuwa kinadi biashara zao, na wengine walionekana kukokota wanyama wao, wakiwemo punda, farasi, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Karne hiyo unaambiwa kulikuwa hakuna magari wala baiskeli. Watu wengi walikuwa wakitumia wanyama kama vyombo vya usafiri, akiwemo punda, farasi na ngamia. Walikuwa wakitumika mara nyingi kwenye safari nyingi tofauti tofauti. Na hata bei za hao wanyama zamani ilikuwa ni juu sana, juu kweli kweli. Yaani hata sasa hivi ukiuliza bei ya ngamia unaweza ukakimbia. Kuna shehe mmoja kipindi fulani nilipohudhuria msikitini alishawahi kusema eti bei ya ngamia mmoja unaweza kununua gari aina ya Ferrari 3 na bado zisifikie bei ya ngamia mmoja aliyekomaa. Unafanya mchezo wewe na enzi hizo? Sasa hivi nashangaa wasichana wanavyopapatia wavulana wenye magari. Sasa sijajua ingekuwa kama mngezaliwa kipindi kile watu wanamiliki wanyama kama vyombo vya usafiri. Nawaza kwa sauti alafu najikuta nikicheka mwenyewe. Sasa hivi utasikia msichana akimtambulisha mpenzi wake mwenye gari. Mpenzi wangu ni yule mvulana mrefu mwenye ile gari Toyota Harrier ya rangi nyeusi. Sasa enzi hizo sijui ungekuwa unasemaje? Baby wangu si ndo yule mwenye ngamia mrefu kuliko wote. Hebu jaribu kuwaza na wewe, ingekuwaje kama hawa dada zetu wapenda magari wangezaliwa kipindi hiko. Sasa hebu turudi kule kwenye jiji la Roma. Walionekana vijana kama watatu hivi nje kidogo ya lile soko ambalo tulikuwa tukiona watu wakifanya biashara zao na manunuzi yao. Hao vijana walionekana kama wanachunga mbuzi na kondoo, huku wakionekana kunogewa sana na michezo, yani kiasi kwamba hata wanyama wao walivyokuwa wakienda walikuwa hawajui hata. Kwa mbali kidogo nje ya jiji ulionekana moshi ama kama vumbi jeusi hivi likiwa hewani linatanda. Kila mtu alipoliona kwanza ilimbidi aache alichokuwa kikifanya na kuanza kushangaa lile wingu jeusi lililokuwa limetanda hewani na kama likija waliko wao. Yusufu, nini kile? Alisikika mtoto mmoja kati ya wale waliokuwa wanachunga mbuzi akimuuliza mwenzake huku akiwa anawaonyeshea kwenye lile vumbi jeusi. Baba aliniambia kama nikiona kitu kama kile basi ni waswage wanyama wangu kurudi nyumbani. Aliyekuwa akiitwa Yusufu alizungumza baada na yeye kuliona lile vumbi jeusi hewani. Mara watu huko sokoni wakaanza kusikika wakipiga yowe na lungwe kila kona, huku wakijaribu kutafuta njia ya kutokea na kila mmoja aende nyumbani kwake. Sasa ikawa ni patashika nguo kuchanika pale sokoni. Huyu anataka kukimbia huku na yule anataka kukimbia huku. Basi ikawa ni full kubambiana na kupeana vikumbo pale sokoni. Kuna wale waliotaka kukimbia na vitu vyao ama mali zao. Ndio kabaki kuhangaika. Mara wabebe hiki kile kinaanguka, mara chukue hiki hiko kinaanguka. Yani ili mradi tu asiache kitu.
Wakati watu wakiwa wanahangaika na kusukumana kwenye lile soko, mara lango kuu la kuingilia kwenye kanisa kuu la jiji hilo la Roma likafunguliwa na kila mmoja alitakiwa kuingia kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Hakika sasa ndio ikawa kitimtim chingine kipya kabisa yani. Au raia sasa walivyoanza kusukumana kugombania kuingia ndani ya lile kanisa, wakiamini ya kwamba wataokoa maisha yao dhidi ya lile vumbi jeusi lililokuwa linakuja kwenye mji wao. He, na hapo sasa hakika yule alikuwa ni mwana wa Mungu. Alisikika mzee mmoja mwenye ndevu nyingi kidevuni mwake mpaka mashavuni mwake, huku zikiwa ndefu na zenye rangi ya kijivu, akiashiria kuwa amekula chumvi nyingi sana. Unasemaje mzee? Askari mmoja si akamsikia na kumuuliza huku akimsogelea. Wewe? He. Hakika alikuwa ni mwana wa Mungu na aliyeitwa kwa ajili ya kuja kutukomboa kwenye kifungo cha dhambi. Hivi una uhakika na unachokizungumza au unasahau adhabu ya mtu anayezungumza hayo yazungumzayo? Yule mlinzi alimuuliza kwa umakini yule mzee. Najua kila kitu kwa sababu niko hapa tokea udogo wangu, uvulana wangu mpaka uzee wangu. Wakati yule mzee akiendelea kuhojiwa na yule askari, mara sasa ndio wakaonekana wale watoto watatu waliokuwa wakichunga mbuzi na kondoo, na wao wakiingiza mifugo yao katika lile kanisa. Watu walizidi kusongamana na kuingia ndani, huku baadhi ya askari wakilazimisha kulifunga lile lango kuu la lile kanisa. Basi utakuwa unafanya makusudi ili upatiwe hiyo adhabu, si ndio? Hivi hata wewe hauna macho ya kusema uone haya yanayotokea? Basi sawa, huna macho. Basi hata masikio ya kusikia haya yanayosimuliwa juu ya majanga yanayotokea kila siku ulimwenguni baada ya kuuawa kwa yule Masihi. Mzee yule aliongea kwa kujiamini huku akiwa anamkazia macho yule askari. He. Ngoja, msifunge kwanza. Yule askari aliwazuia wenzake wasifunge lile lango, huku akimkamata yule mzee mkono wake, tena akiwa anamvuta kwa kumtoa nje ya lile kanisa. Hakuna adhabu itakayofanya kuondoa ukweli katika hii dunia, hata kama mtaniua mimi, lakini mjue kuna kazi bado itabakia ndani yenu, na usije kushangaa hata kati ya wanenu wana mawazo na akili kama zangu. Mzee alizidi kuongea huku akisukumwa nje na yule askari. Askari wengi walimcheka sana yule mzee na kumdhihaki, na wengine walifikia hata kumtemea mate na kumfanyia vitendo vya kinyama. Eti watoto zetu wawe na akili kama zako? Ngoja kwanza ukutane na ile vumbi jeusi, ndipo utakapojua kwamba yule aliyekufa ni mwana wa Mungu ama ni mtu tu aliyetaka kujipa mamlaka ya kutawala ulimwengu. Yule mlinzi alizidi kumsindikiza yule mzee kwa maneno ya kashfa, huku taratibu akifunga lile lango na kumwacha yule mzee peke yake upande wa pili ambao ulikuwa ni upande wa nje. Mama yangu, jamani. Mzee wa watu alihangaika sana kuomba msaada na kugonga lile lango, lakini alikosa msaada kwa sababu hakuna hata mlinzi mmoja aliyetaka kumfungulia mlango yule mzee wa watu. Watu wengine walibaki kimya tu wakishuhudia na hakuna hata mmoja aliyethubutu kuzungumza kwa sababu alijua nini kitachofuata. Ukijaribu tu kumtetea basi na wewe unajumuishwa miongoni mwake na unapatiwa adhabu kama anayopatiwa yeye. Nani atataka hayo mambo? Sio kwamba watu wengine walionekana kupenda anachofanywa mwenzao, hapana, lakini walikuwa wanaogopa ule utawala wa yule mfalme aliyekuwa anaiongoza Roma kwa kipindi kile. Mzee wa watu aliamua kubaki nje ya lango kuu la lile kanisa, huku akitazama kule kwenye tatizo linapotokea. Ndiyo kwanza aliona lile vumbi nene jeusi likizidi kusogea kwenye lile soko na lile lango la kanisa. Jamani, he. Kwanza alianza kuona kama upepo ikimpuliza taratibu na kumfanya aanze kupiga ishara ya msalaba na kuanza kuomba kwa dua alizokuwa anazijua yeye, na mikono yake akiwa ameifunga kifuani, huku akiwa amepiga magoti na macho yake akiyafumba kwa hisia kali sana. Lile vumbi jeusi bwana lilikuja na kusambaratisha kila kitu kilichokuwa pale nje, yani pakawa hapatamaniki hata kidogo. Bidhaa zilizoacha katika lile soko zilisambaratishwa huku na huko, huku mawe mazito mazito yakibebwa na kwenda kutupwa katika lile lango la kanisa na kusababisha milio mikubwa na mizito. Kwanza hao watu waliokuwa huko ndani waliokuwa wakisikia huo muungurumo wake huko nje na juu ya lile paa la kanisa, na ukichanganya na vile vishindo vya yale mawe yaliyokuwa yanatua kwenye lile lango, ndio kwanza watu waliokuwa ndani yake walizidi kuchanganyikiwa na kutetemeka jamani. Kwanza hilo lango lenyewe lilianza kama kulegea na kuanza kupukutisha mchanga, kuashiria kuwa muda wote sekeseke likizidi linaweza kufunguka na wao wakawa matatani. Baada ya lisaa lizima kupita, kile kimbunga cha ile vumbi jeusi kikatulia na kuendelea na safari zake huko. Ndipo taratibu lile lango likaanza kufunguliwa, huku watu wakiwa wanachungulia huko nje kuona kilichotokea. Walianza kuyaona yale mawe yaliyokuwa yakirushwa kwenye lile lango. Kwanza walijikuta wakitazamana na kujiuliza huo upepo ulikuwa una nguvu kiasi gani mpaka kuyanyanyua yale mawe yenye ukubwa kama ule. Na kama mawe yale yamebebwa na kutupwa vile, vipi yule mzee aliyebakizwa nje amepiga magoti pale chini? Kila mtu alitaka kujua kilichomsibu yule mzee aliyetolewa nje ya ile kanisa. Baada ya lile lango kufunguliwa lote, kila mtu alisikika akitoa mguno wa mshangao baada ya kumkuta yule mzee amepiga magoti pale pale alipokuwa, huku akiwa msafi, yani bila kuwa na kovu lolote lile wala uchafu wa vumbi kama yalivyokuwa yale mawe. Yani kila mmoja pale akawa aamini na kutumbua macho kwa kile alichokuwa akikiona. Ilibidi waanze kumsogelea na kutaka kumwangalia kwa ukaribu ili wathibitishe ni yeye kweli ama ni mzimu wake, au alishakuwa amekufa pale na kusubiri kuguswa tu ili wamzike. Msimguse, mchawi huyo! Ilisikika sauti ya yule mlinzi aliyemtoa nje mara ya kwanza. Watu wote wakaanza kurudi nyuma. Yaani kipindi hiko ukiambiwa mtu fulani mchawi, basi utaogopa hata kugusana naye, hutotaka kabisa. Na watu wengi walikuwa wakiwachukia wachawi kwa kigezo cha kuwaulia ndugu zao. Na ukitaka tu kuuawa kirahisi, basi wewe muite mwenzako mchawi na kuambia hutochukua dakika yani. Yaani ni kama vile vile ilivyokuwa zama zetu hizi. Ukimuita tu mwenzio mwizi, basi jua sekunde uchukui, watu watakuachia maiti mlangoni kwako. Mara yule mzee akajikuta akipokea jiwe la kichwa na kupasuka pale pale, damu zikaanza kumvuja na kujikuta akifunga macho yake na kuwatazama wale watu wote waliomzunguka. Kila mmoja alishakamata jiwe lake tayari kwa kupewa amri ili wamshambulie mpaka afe. Na hiyo ndio ilikuwa adhabu ya mtu mchawi, basi atapigwa mawe mpaka atapokufa. Ndipo wao waliamini amekufa akiwa msafi. Oh. Ili wanataka tu kuanza kumpiga, mara ikasikika sauti ya mlinzi mkuu akiwakataza wale wananchi na kuwataka kila mmoja aondoke aendelee na shughuli zake. Watu wote ikawabidi waangushe mawe yao chini na kuondoka zao. Mchukueni huyo mzee na mpelekeni kwa mfalme. Yule mlinzi mkuu alitoa oda na kwenda kudandia farasi wake. Safari ya kuelekea kwa mfalme ilianza. Mzee alifikishwa hadi mbele ya mfalme na kusomewa mashtaka yake. Kwanza alikutwa na hatia ya uchochezi kwa kusema ya kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kosa lingine alilotumiwa ni kuonesha uchawi wake hadharani kwa kuamini ya kwamba kile kimbunga kilikuwa ni cha kwake na ndiyo maana hakikumdhuru yeye. Jamani, mzee wa watu maskini ya Mungu hakuwa na shahidi wala nafasi ya kujitetea alikuwa hana. Cha zaidi alikuwa ameinamisha kichwa chake tu chini na kukubaliana na mashtaka yote aliyopewa. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, sasa hukumu ikatolewa na mfalme mwenyewe, na adhabu yake ilikuwa ni kwenda kuzikwa akiwa hai. Mama yangu, jamani, he. Tanzania, Dar es Salaam, mwishoni mwa mwaka 2020. Baada ya kupata utangulizi safi kabisa wa hadithi yetu, sasa turudi kwenye hizi zama za sisi wazee wa hapa na pale daladala.
Ilikuwa kwenye jiji la Dar es Salaam, kwenye moja ya mitaa ya Posta, kwenye maduka ya Wahindi na ofisi za wafanyabiashara wakubwa. Walionekana watu takriban watano, huku wakiwa na silaha zao mikononi na wakiwa wameficha sura zao. Walionekana kabisa wapo pale kikazi na hawakuwa na utani na mtu yeyote atakayejipendekeza. Walikuwa ni wavulana wanne na msichana mmoja tu. Walikuwa wanaogopeka sana na raia kwenye lile jiji la Dar es Salaam. Nani asikia ya kwamba Black Gangster leo wako ama watakuwa mtaani kwao, alafu mtu athubutu hata kutoka kwenda kukojoa chooni? He. Yaani ukisikia hiyo habari siku hiyo, dada, kaka, mama, baba, bibi na babu, bora mkatafute mazululu ama tuseme makopo ya kukojolea yale, mtamwaga mkojo kesho asubuhi. Wewe unaambiwa hata askari mwenyewe akisikia habari zao, alafu wakiona wako wachache na silaha hafifu, wanakula kona ama wananyuti sehemu hadi Black Gangster wamalize shughuli yao, ndio na wao wajitokeze kwa kimbelembele na ving'ora vyao. Hao watu sio wa kuchezea hata kidogo, na kama ulikuwa unataka kudipu kifo, basi nenda ukajipendekeze siku ambao wanafanya kazi yao. He. Walionekana wako haraka sana, huku mmoja wao akiwa anasogeza gari na kulipaki vizuri kwa ajili ya kupakia mali ndani yake. Siku hiyo walikuwa wamechorewa ramani kwenye duka moja la simu na kompyuta. Sasa wakaamua kwenda kulisafisha duka zima. He. Nakwambia walibeba kila kitu, hadi pesa walizozikuta kwenye draw ambazo ndio zilikuwa ni mauzo ya siku hiyo. Hawakutaka kuacha kitu, naambiwa. Hao ndio ma Black Gangster bwana. Ukisikia wengine basi jua ni bandia. Baada ya kufanya yao, wakawasha gari lao na kuanza kutambaa kurudi katika maficho yao. Sasa kabla hawajafika mbali, yule msichana akavua kile kinyago chake alichovalia usoni na akaonekana na mlinzi mmoja aliyekuwa duka la jirani. Usiulize kilichofuata. Yule dada alijigeuza angani huku gari likiwa linatembea mwendo kasi, ile anatua chini tu. Tayari zamani alikuwa ameshaikoki SMG yake na kuruhusu risasi mbili zilizokwenda kutua kifuani mwa yule mlinzi aliyetoka ameiaga familia yake ya kwamba ninaenda kazini wanangu, kesho nitarudi na mboga, nikute mama yenu ameshabandika sufuria ya ugali. Do. Ile gari ilikwenda kufunga breki kwenye kona na yule binti mrembo alianza kukimbia kuibabe na kwenda kuidandia, kisha msafara ukaendelea. Lakini wenzake wanaonekana wakimsema sana kwa kile kitendo cha kuvua kinyago chake kabla hawajaondoka eneo la tukio. Tulitakiwa kuondoka bila kumuua mtu pale, alisikika jamaa aliyekuwa anaendesha ile gari akizungumza huku akiendelea kuilamba mitaa ya Posta, huku akitafuta mnazi mmoja na watambae na ile barabara Mwalimu Nyerere kuelekea daraja la Mfugale. Leo kadada kazingua sana. Jamaa mwingine yeye aliongea huku akiweka silaha yake kwenye kiuno, na muda huo mtu anayemlaumu alikuwa ametulia tu akiifungua fungua ile silaha yake, na huku mdomoni mwake akitafuna bablish yake kwa madaa, wala hana wasiwasi wowote. He, jamani. Roman Italia 2020. Walionekana maaskofu na viongozi wakubwa wa kanisa la Roman Katoliki wakijadili kitu kwenye chumba chao cha mikutano ya siri. Hadi Papa Mtakatifu alikuwemo kwenye hiko kikao, na kilionekana ni kikao kizito sana, kwa maana watu walionekana wakitoa hoja na sababu za maana kwa kile walichokuwa kijadili kwenye kile chumba chao cha siri. Na kila mmoja wetu anajua kila baada ya miaka 10 huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili suala la lile jeneza jeusi. Papa alizungumza huku akiwa anawatazama wale wajumbe wake sita waliokuwa wamevalia mavazi yao ya kitakatifu na vikofia vyao vyenye rangi nyekundu. Kwanza kila mmoja aliitikia kwa kutikisa kichwa chake kama teja ama jamaa asikilizaye mziki mzuri na ukamkuna moyoni. Sasa akawa anazionyesha zile hisia zake za ndani. Jeneza limeshaletwa hapa Vatican na linahitajika mwishoni wa mwaka huu, yani kabla sikukuu ya Christmas haijatufikia.
tuwe tumeshalisafirisha kuelekea jimbo husika. Papa aliendelea kutoa ajenda na mwongozo wa kikao. Tumekuelewa Papa Mtakatifu, lakini sisi hatuna hoja ya kuchangia mpaka pale utakapotutajia hilo jimbo ulilolipendekeza na nchi husika, basi na sisi tuweze kutoa mawazo yetu. Mjumbe mmoja alitoa wazo lake na wenzake wote wakaitikia kwa kumuunga mkono. Kweli kabisa uyasemayo. Walisikika wajumbe kama wote wakisema kwa pamoja. Yaani hawa tunawaita kama vidakizi ama vipata upepo vile. Vizuri sana na sio jambo baya. Tangu tuanzishwe huu taratibu wa hili jeneza jeusi, hakuna nchi yoyote ya Afrika ambayo imeweza kupata wasaa wa kulitunza miaka 10. Kwanza wajumbe wote wakatazamana, kisha wakaguna wote kwa pamoja na kumtazama tena Papa Mtakatifu na kuonekana kwenye nyuso zao kila mmoja anataka kumuuliza swali. Unataka kusema nini Mtakatifu? Safari hii ili jeneza liende Afrika? Yule mjumbe mmoja kifuata upepo alijitutumua kuuliza swali. Lakini Papa alijibu kwa kukubali kwa kutikisa kichwa chake. Mimi tu ni Mwafrika na niko hapa kuwakilisha Waafrika wote, lakini siungi mkono jeneza hilo kupelekwa Afrika. Mjumbe mmoja aliyeitwa kwa jina la Moses kutoka Nigeria naye alitoa hoja yake. Kwa kweli jamani, wale majamaa wa kudakia kama kawaida yao walidakia na kuwatazama wenzao kutafuta kuungwa mkono, na kisha wakamtazama Papa Mtakatifu. Kabla hatujaenda kupitisha ni nchi gani na jimbo gani, labda kwa nini mnafikiria this time tusipeleke ili jeneza Afrika? Kwanza kabisa, katika bara la Afrika hakuna amani ya kudumu. Kila kukicha wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Huoni kama tutakuwa tunajiingiza kwenye matatizo kulipeleka hili jeneza kule? Jonas, jamaa kutoka United Kingdom ama Uingereza, naye aliamua kutoa wazo lake. Kwa mimi bwana, sioni nchi ya kuweza kulitunza hili jeneza kwa miaka yote 10 kule Afrika. Mmoja wa wadakiaji alijikuta naye akitoa wazo lake, lakini hakusema ulizwe kwa nini. Utaona hapo jinsi anavyomsukumia mwenzie au akitoa msaada wa mawazo kwa mwenzake. Kiusalama, kimatunzo na kiuaminifu zaidi. Sio kama Afrika ni sehemu sahihi kwa hili jeneza kwenda kutunzwa huko. Moses alizungumza huku akiwa anakaa vyema na macho yake yalikuwa kwa Papa Mtakatifu. Sawa, nimewaelewa wote mliochangia huu mjadala, lakini nadhani mlikuwa hamjui ni nchi gani iliyokuwa kichwani mwangu. Mmesema gharama za utunzaji wa nchi nyingi za Afrika hazina uchumi wa kudumu kuhudumia hili jeneza na kulilinda. Vipi kuhusu Afrika ya Kusini na Misri na nchi nyingine zenye uchumi mzuri? Kuna kitu kimoja Papa Mtakatifu hajakisoma kwenye hizo nchi za Afrika. Kama nchi ikiwa vizuri kwenye uchumi, basi utakuta usalama hakuna. Mfano Afrika ya Kusini. Kama nchi utaikuta tulivu, basi uchumi hakuna. Mfano Tanzania. Jonas alichangia tena. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Ndugu zako wazee wa kusapoti hoja za wenzao kama kawaida yao walijikuta wakimsapoti mkono Jonas. Nimeelewa, lakini Roho Mtakatifu ananiambia safari hii ni zamu ya Afrika na nchi niliyoichagua ni Tanzania na jimbo ni Hananasif linalopatikana jijini Dar es Salaam. Wajumbe wote wakaguna na kuanza minong'ono ya chini chini. Na nimechagua jimbo hilo la Hananasif kwa sababu ni jimbo ambalo hakuna atakayeweza kujua kama kuna hili jeneza liko pale na itakuwa ni siri sana. Kwa swala zima la kulisafirisha kutoka hapa mpaka kule, na lenyewe litafanywa kwa siri sana. Lakini Moses alitaka kusema kitu lakini alikatishwa na Papa Mtakatifu. Nimeamua hivyo na naomba ifanyike hivyo. Naomba muandae maandalizi ya kulisafirisha kama yanavyofanyika siku zote, lakini nasisitiza usiri kama unavyokuaga kwa miaka ya nyuma. Itafanyika kama ulivyoagizwa Mtakatifu.
Basi wajumbe wote waliitikia kwa kuinamisha vichwa vyao chini. Walisimama na kutoa heshima kwa Papa Mtakatifu aliyekuwa ananyanyuka ili kusudi atoke kwenye kile chumba cha siri. Alipotoka tu kwenda nje, wale wajumbe waliobaki ndani wakaanza kusema ya kwao, huku wakionekana hawajapendezwa na ule uamuzi wa Papa Mtakatifu. Sasa maana ya kuwepo sisi katika uamuzi kwapi? Moses alihoji huku akiwatazama wenzake. Ndio tujiulize jamani. Mdakiaji mmoja aitwaye kwa jina la Gerard alizungumza huku na yeye akijifanya hajapendezwa na lile swala. Lakini kama mtakatifu ameshaamua, hakuna tena haki ya sisi kuendelea kujadili na kuonesha ishara yoyote ya kupinga maamuzi yake, Jonas aliwaeleza wenzake huku akinyanyuka na kuondoka zake, akiwaacha wenzake wakimtazama na kumsindikiza kwa vijembe. Hilo jeneza kwani lina nini ndani yake mpaka hao watu walitilia shaka kiasi hiko? Lina hazina gani ambayo inatakiwa kutunzwa na kulindwa kwa ulinzi wa hali ya juu? Hakuna anayefahamu hilo swala na hakuna anayejua majibu ya hayo maswali yote. Kinachotakiwa ni wewe kuendelea kuwa pamoja nami mpaka mwisho wa stori hii ili kujua kitakachojili mbele ya safari. Kaa kwa kutulia. Lakini tunakutana katika kigongo chengine kizuri kabisa na imani utakipenda, kinaitwa Jeneza Jeusi. Huku mtunzi wa sasa hivi anaitwa Amani Kigoe na mimi naitwa Ibrahim Kalaghe. Nikukumbushe tu simulizi hii utaipata yote kupitia Simulizi Mix kule YouTube, lakini S Mix kwa wale wenye simu za Android device. Nikuombe ukae kwa kutulia na kusikiliza story hii nzuri sana, inaitwa Jeneza Jeusi. Karibu. Dar es Salaam, Tanzania. Tukirejea nchini Tanzania baada ya siku tatu kupita tangu lile tukio la wale wezi na muuaji wa yule mlinzi litokee, wale jamaa wa lile kundi la ujambazi walionekana wakiwa mafichoni kwao, tena wakiwa wanajiachia kwa kula bata balaa. Wakati wakiendelea na mambo yao ya kula bata, baada ya kuuza vile vitu na kupata pesa za kutosha na kugawana kwa kila mmoja kuondoka na kiasi chake, mara walipigiwa simu na mtu wanayemwamini sana, na mara nyingi huyo mtu huwaga anawapa michongo ya madili, na kweli wakimsikiliza huwaga anapiga pesa za maana sana. Baada ya mkuu wao kuzungumza na ile simu, akawaita wenzake na kuwaeleza mchongo mpya ambao unatakiwa kupigwa siku mbili mbele. Kila mmoja alionekana kuelewa huo mchongo na kuukubali. Walisikika wakisema ya kwamba kama wakifanikiwa kuupiga huo mchongo, basi kila mmoja atawacha ujambazi, kwa sababu waliamini watapata pesa nyingi sana. Sasa kila mmoja akaanza kukabidhiwa majukumu yake kuelekea kwenye hiyo kazi waliopewa muda si mrefu uliopita. Safari hii itakuwa ni funga mwaka. Mkuu wa kile kikosi aliyefahamika kwa jina la Panda alizungumza huku akiwa anapanda kwenye pikipiki yake na kwenda zake mjini kununua baadhi ya vifaa vyake vya kazi. Sitotaka tena utani katika hii kazi, Kadada aliongea huku akiwa anachukua mzinga wa konyagi na kwenda kukaa kwenye bembea iliyokuwa ikining'inia uwanjani kwao. Kila siku nasemaga hivyo hivyo, lakini ukifika kwenye tukio ndio wa kwanza kuharibu mambo, aliongea yule jamaa ambaye mara ya kwanza tulimuona akiendesha gari wakati ulipofanya wizi wa lile duka. Anafahamika kwa jina la Dango. Fanya yako dogo, Kadada alimjibu huku akiendelea kujiburudisha na ule mzinga wa konyagi na akibembea taratibu kwa raha zake. Baada ya kukamilisha mahitaji yote yaliyokuwa yakihitajika kwenye ile shughuli waliopewa, waliagiza silaha na ndani ya usiku wa manane waliletewa silaha walizozihitaji. Walizikagua na waliporidhika nazo wakalipa pesa zilizotakiwa na kuachana na yule jamaa aliyekuja kuwauzia. Lakini kabla jamaa hajafika mbali, wakamgeuka na kumuua, kisha wakabeba zile pesa na zile silaha. Ndio shida hiyo ya kufanya biashara na hao watu waliozoea kuua. Unaona sasa, hawakawii yani kukupeleka mbinguni ukakutane na saa godi kule bila kupenda. Majamaa haraka wakawasha gari yao na kukichafua, wakamwacha jamaa akiwa amekufa na silaha moja walioitumia kwenye lile tukio la mwanzo, wakimshikisha yule jamaa waliyemuua. Usiku kwa usiku mambo yalipangwa jinsi gani ya kwenda kuvamia na kuchukua mzigo waliotakiwa kuchukua. Unaambiwa kila mtu alidhamiria kufanya kweli kwenye ile tukio kwa sababu waliahidiwa pesa nyingi sana kama utalikamilisha hilo dili. Nakwambia kila kitu kikawa sawa na walitulia na sasa kusubiri siku ya tukio iliyokuwa imebaki siku moja tu ili wakafanya unyama wao. Hiyo siku iliyofuata kabla ya tukio, watu hawakutoka nje. Kila mmoja alilala siku nzima. Yaani kama kula unanyanyuka na kuchukua chakula chako kisha unarudi kulala. Hiyo ndiyo ilikuwa kama mila yao. Siku moja kabla ya kwenda kufanya tukio, unatakiwa ulale na umalize usingizi wako wote. Wenyewe walikuwa wakisema unajiandaa kiakili ili uwe una maamuzi mapya. Na huko mjini kwenye vyombo vya habari walikuwa wakirusha habari ya jambazi akutwa ameuawa na mkononi akiwa na silaha inayosadikika kutumiwa kwenye wizi wa duka la simu. Majamaa walivyosikia hivyo wakajua tayari muda mrefu sana wameshapoteza maboya mijitu iliyokuwa inawafuatilia. Kumbe ndio wao walikuwa ni wahusika wa matukio yote mawili. Siku ya tukio ikafika na ilikuwa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wazee wa kazi wakawa wameshafika kwenye eneo lile la tukio na kama walivyoambiwa, na walikuwa wameshapewa taarifa zote kuhusu gari zitakazobeba huo mzigo, na ndio wakawa wako makini kwenye kila kona na magari yao. Kadada akiwa na yule jamaa aliyefahamika kama Dango kwenye gari iliyokuwa imetegeshwa vizuri nje ya uwanja ule wa ndege, huku kila mmoja akiwa anatazama kila gari inayotoka ndani ya uwanja kwa mlango wa nyuma. Naona kama muda umewadia, Dango alizungumza kwa kuwapa taarifa wenzake kwa kutumia vifaa walivyovaa masikioni mwao. Sawa, tumekupata, alisikika Panda akijibu huku yeye akiwa kwenye gorofa moja iliyokuwa karibu kabisa na uwanja wa ndege. Kuweni makini, naona ulinzi umeimarishwa sana, alisikika jamaa wao mwingine aliyekuwa akisimama eneo la kusubiri kupokelea wageni. Huyu jamaa alifahamika kama Tarik na alikuwa kijana mkimya na mstaarabu sana. Yaani hata wakikwambia kwamba ni jambazi huwezi kukubali. Sawa, tumekupata, Kadada alijibu huku akiwa anacheza game yake kwenye simu yake, na kama kawaida yake mdomoni akiwa anatafuna bablish kwa madaha na maringo jamani. Mwenzao mmoja aliyebaki kwenye gari dogo barabarani kabisa alikuwa ametulia huku akijifanya kutengeneza lile gari, lakini kila muda macho yalikuwa kwenye lango la kutokea uwanja wa ndege. Huyu yeye alifahamika kwa jina la Daso na alikuwa anapenda sana kuvuta sigara. Kila wakati ukimkuta ni lazima utamkuta ameweka sigara mdomoni ama ana pakti la sigara mfukoni. Hebu ngojeni kwanza, alisikika Panda akizungumza akiwa juu ya gorofa huku akiwa ameshika darubini yake akifuatilia kwa ukaribu kilichokuwa kikiendelea kule chini. Kuna nini tena mkuu? Kadada alizungumza huku akiacha kucheza gemo na kuweka simu yake mfukoni. Hapa tumeuzwa vijana wangu, maana naona kuna gari zinazofanana kama tatu hivi na zote zinatoka sehemu moja, sehemu tuliyoambiwa itatokea gari yenye mzigo wenyewe. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tarik alizungumza huku akiwa anatoka kwenye kikundi cha watu na kwenda mahali alipopaki pikipiki yake. Kila mtu achukue usafiri wake ili kusudi tuondoke. Hebu ngojeni kwanza. Panda aliwatuliza tena vijana wake na kuanza kuangalia ujumbe mfupi ulioingia kwenye simu yake na kuusoma. Ana nini huyu jamaa leo? Dango alimuuliza Kadada huku akiwa kama amechukia hivi. Okay, sawa. Dango na Kadada utaifuata gari ya kwanza, Tarik utaifuata gari ya pili na Daso utaifuata gari ya mwisho. Hakikisheni mnazifuata hizo gari mpaka mjue ni wapi zinapokwenda kushusha hiyo mizigo. Panda alitoa maagizo kisha akawa anatoka kule juu ya gorofa ili kusudi na yeye aje chini. Sawa mkuu. Wote waliitikia huku kila mmoja akiwasha usafiri wake tayari kwa kufanya kama alivyoagizwa. Hatimaye gari ya kwanza ikatoka na Dango akiwa na Kadada wakaanza kuifuatilia. Gari ya pili na yenyewe hivyo hivyo ikafuatiliwa na Tarik, na ya tatu ikafuatiliwa na Daso, Na kibaya zaidi, gari zote zilikuwa zinafanana kwa kila kitu. Kwa haraka haraka wasingeweza kujua ni gari gani ambayo ina mzigo wanaotaka na ipi haina. Lakini kwa jinsi zilivyowekwa hizo gari, mbili hazikuwa na mzigo na moja ndio ilikuwa na mzigo. Sasa ikawabidi hawa vijana kuifuatilia kila gari ili kusudi waweze kujua ipi ndio iko sahihi. Ilikuwa si kazi rahisi, lakini walibidi wafanye hivyo kwa sababu walishaidiwa pesa ndefu kama wakikamilisha mzigo kuutorosha. Dango, Daso na Kadada wao walijikuta wakikutana na Daso aliyekuwa akifuatilia gari ya mwisho, na walijikuta wote wakikutana sehemu moja kwa sababu zile gari mbili zote zilipitia njia tofauti, lakini mwisho wa safari zikaja kukutana sehemu moja, na hiyo sehemu yenyewe ilikuwa ni kama godown, na wakawa wanashusha baadhi ya maboksi ya madawa ya ARV. Huyu jamaa safari hii ametuweza kweli yani, alisikika Dango akiongea huku akiupiga usukani wa gari yake na kuanza kuirudisha gari nyuma ili kusudi waondoke. Niko nyuma yenu, sauti ya Daso ilisikika kwenye vile vifaa vya kina Kadada na Dango. Tumesha kuona mwamba, Kadada alijibu huku akiwa amechukia. Wote walirejea kwenye kambi yao, lakini Tarik hakuweza kurejea na hawakujua kwa nini, kwa sababu kila wakimtafuta hewani alikuwa hapatikani. Wakaanza kuingiwa na wasiwasi kwa sababu walikuwa wakifikiri yeye ndiye atakayekuwa amefuatilia gari sahihi, na kama ile gari ni sahihi basi wale majamaa watakuwa wameuawa, ama jamaa ameuawa, ama jamaa amewageuka kwa sababu wamesikia kuna pesa nyingi sana. Sasa atakuwa yuko wapi? Panda aliuliza huku akionekana mwenye mawazo kichwani. Au atakuwa ameshamshtukia? Kadada aliuliza. Hapana, sitaki kuamini kwa hilo. Tarik ni mtu makini sana, hawezi kushtukiwa usiku huu na ujanja wote alionao. Panda alikataa, na huku macho yake yalikuwa barabarani, labda angeweza hata kuona taa za pikipiki, lakini wapi, palikuwa kweupe jamani. Shit! Panda alijikuta amepandwa na hasira jamani, na kupiga buti boksi la makatapila lililokuwa mbele yake. Tulia mkuu, jamaa atarudi tu. Dango alimtuliza mkuu wao aliyekwenda kukaa chini kwenye ile bembea yao. Sasa mtu mwenyewe hata kwenye simu hapatikani. Angetueleza kabisa kama amekamata kwa kutupa hata signal. Yaani amefunga simu na kila kitu. Panda aliendelea kulalamika. Wakati Panda akiendelea kulalamika, mara wakasikia mlio wa pikipiki huko nje. Kila mmoja akawahi silaha yake na kuikoki. Walikuwa wakiishi maisha mashaka kila wakati, na wao walijua fika kama mwenzao basi atakuwa ameshabananishwa huko na ameamua kuwaleta walipo wao. Kila mmoja akiwa amechukua eneo lake, mara wakasikia mlango wa mbele ukigongwa. Kwanza wote walitazamana usoni na wakamsakizia Kadada akafungue mlango. Taratibu sana Kadada akaficha bastola yake nyuma ya suruali yake na kwenda kufungua mlango. Ile anafungua tu mara akaingia Tarik huku akiwa na hema na kushusha pumzi. Kadada kwanza kafanya kuchungulia nje kila upande na kurudi tena ndani akifunga mlango kwa ufunguo. Kwa nini umetutia wasiwasi wa mshenzi? Panda alizungumza huku akimkwida na kumbananisha ukutani. Wait, wait. Dango alijaribu kuamulia ule mtanange lakini alishindwa kwa maana Panda alishachukia sana yani. Subiri basi nieleze kilichotokea huko. Tarik alizungumza huku akimsihi mkuu wake amwachie. Kwa nini umezima simu yako? Kwa sehemu niliyoenda ni lazima nizime simu kwa sababu ilibidi nijipachike kati yao ndio niweze kuingia hadi ndani. Taratibu Panda akaanza kumwelewa na kumwachia kwa sababu alijua Tarik ameshajua mzigo wanaotaka ulipo. Wote walitulia na kukaa chini, macho yote yakiwa kwa Tarik. Tarik alitulia na kushusha pumzi kidogo, kisha akawatazama wenzake usoni na kila mmoja alionekana kuwa na shauku ya kutaka kujua alichokiona huko. Kwanza huyo jamaa amekueleza huo mzigo ni mzigo aina gani? Tarik alimuuliza Panda. Hapana, mimi hakunieleza. Duh, sitaki kuamini kama ndio ule mzigo tunaotajika kuutorosha. Kwani una nini? Kadada aliuliza huku akikaa vizuri. Ni jeneza lenye rangi nyeusi na inavyoonekana linalindwa sana. Itakuwa lina hazina ya thamani sana ndani yake.
Kila mtu alibaki akimtumbulia macho Tarik, kwa maana hata wao walikuwa hawajui kama mali waliotakiwa kuitorosha ni jeneza. Yaani huwezi amini, mpaka mimi nimelishika. Sasa hapo watu wote hawakuamini na kumtumbulia macho zaidi na kutaka kama kubisha, lakini iliwabidi waamini kwa maana yeye ndiye aliyefika. Linalindwa na ulinzi hatari, kuna umeme na limewekwa kwenye maji yaliyowekwa umeme, na kabla kulifikia tu kuna walinzi wa kutosha. Huku akikaa sasa chini na kubaki kuwatazama wenzake ili kusikia watazungumza kitu gani. Kwa hiyo unapajua hilo jeneza lilipo? Panda akauliza huku akionekana kutaka uhakika. Ndiyo, na huwezi amini hata ukitajua hilo eneo. Lakini kuna kitu nimekigundua katika ile jeneza. Kitu gani? Kabla hujalishika unatakiwa kuzungumza maneno fulani hivi ambayo yameandikwa kwenye karatasi, na hayo maneno nimefanikiwa kuyaiba na niliyasoma na ndipo nilipofanikiwa kulishika. Inavyoonekana lile jeneza lina uchawi. Uchawi? Kadada aliuliza huku akiwa anashangaa. Uchawi unakujaje sasa? Kwani hilo jeneza lenyewe wameenda kuliweka kwenye godown gani? Daso aliuliza. Sio godown, bali wamekwenda kuliweka kanisani. Tena ni kanisa kubwa tu, yani hata ukitajua huwezi kuamini. Sasa kanisani na masuala kiuchawi wapi na wapi? Kadada aliuliza. Ha, ina maana hujui wewe kama wachawi wengi ndio wanajifanya wanamjua Mungu? Tarik alimuuliza Kadada huku akiwa anamtazama usoni. Haya, tuachene hayo mambo. Sasa tunalipataje hilo jeneza? Panda aliamua kuwauliza vijana wake. Kulipata kwa njia rahisi haiwezekani. Tunatakiwa tutumie sana akili. Kwanza tunatakiwa kujua tutawapitaje wale walinzi wanaolilinda ile jeneza. Alafu pili, tutawezaje kulitoa katika yale maji ya umeme. Tarik aliwapa maelekezo kwa jinsi kulivyo. Dango na Daso ndio kazi yenu yoyo ya kudili na masuala ya umeme. Alafu Tarik na Kadada nyie mtadili na walinzi, mimi nitakuwa na walinda na mashine yangu. Kazi ianze mara moja ya kupanga mipango ya jinsi gani ya kuingia mpaka kulichukua hilo jeneza. Nahitaji tusitumie zaidi ya dakika 10. Bosi wao alisema hivyo huku akinyanyuka. Sawa mkuu. Wote waliitika na kila mmoja akaanza alilokuwa analijua yeye. Lakini Tarik pale pale akaanza kuchora kitu kama ramani ya lile jengo la kanisa alipoingia na kuliona jeneza wapi lilipowekwa. Ilivyokuwa kwa Tarik. Taratibu alipoona ile gari inapunguza mwendo, yeye akazima taa ya pikipiki yake na kuizima, kisha akashuka haraka haraka. Alitazama kushoto na kulia, alipoona kuko shwari, akaanza kunyata kwenda mahali ambapo lilipokuwa lile gari limepaki likisubiri kuingia ndani. Haraka haraka kijana akaingia chini ya uvungu wa lile gari na kukamata vyuma vya uvunguni na kutulia kusubiri gari iruhusiwe kuingia ndani. Gari iliruhusiwa kuingia ndani bila hata kujua kama chini kuna mtu amejiachia na kuvamia ndani ya lile kanisa. Ilikwenda moja kwa moja hadi eneo ambalo walitakiwa kushusha lile jeneza. Haraka kama umeme, Tarik alichomoka na kuingia kwenye chumba kilichokuwa pembeni ya eneo lilipopaki lile gari. Ile anaingia tu akakutana na mtu kavalia nguo ili kusudi aende kubeba lile jeneza, kwa sababu hawezi kubeba hilo jeneza bila kuwa na hizo nguo. Ni pale pale ikawa kama bahati ya mtende kwake. Tarik alimuwahi yule jamaa na kumzimisha, kisha akachukua nguo zake. Alipomaliza tu alivaa, na ile anatoka tu akakutana na padri wa lile kanisa na kumpatia kikaratasi kilichokuwa na dua ya kusoma ili aliguse na kulibeba lile jeneza. Mbona umechelewa kuvaa? Alafu mbona umefunga vishikio vibaya? Una matatizo gani wewe? Padri alimuuliza Tarik huku akimpatia kile kikaratasi. Hakikisha unaisoma na kuikariri kabla hatujaanza zoezi la kubeba ili jeneza letu. Na kama unaona huwezi kuikariri basi bora ujitoe mapema tu, maana hilo jeneza halitakiwi kubebwa bila hiyo dua. Padri aliendelea kutoa angalizo kwa wale wabebaji bila kujua kama kuna mzamiaji. Haraka haraka Tarik alikalili na kutulia huku akisubiri nini kitakachoendelea, nini kitakachofuata. Muda wote alikuwa akitazama kila kona ile jengo la kanisa ili kuweka alama zake anazozijua yeye mwenyewe. Haya, na imani kila mmoja amekalili hiyo dua. Padri aliuliza huku akienda kusimama mbele ya jeneza. Ndiyo father.
Wote walitikia na Tarik ilibidi awafuatishe wenzake. Tutasema hayo maneno wote na kwa pamoja, na kama utaona kama haujasema ni bora usiliguse hili jeneza. Kisha yule father alifumba macho yake na kuinamisha kichwa chake chini. Wote na wao wakafanya kama alivyofanya yule padre aliyekuwa mbele yao, na baada ya muda wakaanza kutamka yale maneno walioyakariri kutoka kwenye ile kikaratasi walichopewa mwanzoni kabisa na padri. Baada ya kumaliza kusema yote, walitakiwa kurudia mara tatu, na walipomaliza mara zote tatu wakaanza kujipanga kwa kulizunguka lile jeneza. Kabla kulibeba, kuna mtu ambaye hajasema haya maneno kutoka kwenye kinywa chake? Padri aliuliza tena. Lile swali lilimfanya Tarik aanze kuogopa kwa sababu ilikuwa kama vitisho. Kama hakuna sawa, tuendelee. Lakini mimi nafanya hivi kama kuwalinda nyie na wala sio kwa faida yangu. Huku akigeuka na kutazama mbele tunakotakiwa kuelekea. Mnaweza kubeba. Padri alitoa amri na ile wanainama tu, mara wakaanza kusikia wenzao mmoja akipiga kelele na kuanza kuona mikono yake ikiungua na moto. Hata huo moto ulipotokea haukujulikana. Si mnaona? Niliwapa taarifa lakini mapema. Padri alizungumza huku akiwageukia wakina Tarik. Jamaa mikono yake iliendelea kuteketea mpaka ikaishia kuwa majivu. Kwa maana kuitoa ilishindikana na hata kujinasua pia alishindwa. Akawa ni kama mtu aliyenaswa na umeme hivi. Mpaka padri alipochukua kichupa cha maji ya baraka na kumwagia kwenye mikono yake, ndipo yule jamaa akatoka kwenye lile jeneza. Lakini mikono yake ikiwa haitamaniki kabisa kwa jinsi alivyoungua. Kila mmoja alibaki akimshangaa na hata Tarik yeye mwenyewe alibaki akishangaa na kujiuliza lile jeneza lina kitu gani ama lina miujiza gani. Baada ya yule padri kumhudumia kwa kumpa huduma ya kwanza, yule kijana aliungua mikono yake akawageukia wengine waliokuwa wamesimama huku wakionekana kwenye nyuso zao jinsi walivyojawa na uoga. Akilini mwa Tarik haraka haraka akajikuta akiwaza na kuanza kuificha ile karatasi, kwa sababu hata wao wanalitaka hilo jeneza, na pindi watakapofanikiwa kuliiba basi wataweza kupata pesa nyingi mno. Nani aliyewaahidi hizo pesa? Na ni nani aliyewapa hilo dili la kuiba hili jeneza jeusi? Hakuna aliyejua zaidi ya wao wenyewe Black Gangster. Alipomaliza kuichimbia kwenye mfuko wa suruali yake, akajikuta yeye anaitwa kwenda mbele kusimama mahali ambapo amesimama yule kijana aliyeungua mikono. Kwa bahati nzuri kwake Tarik ni kwamba zile nguo alizokuwa amevaa zilikuwa na kikofia kwa juu ambazo zilifunika mpaka nyuso zao na kubakia usawa wa mdomo wao tu. Tarik alipofika katika lile eneo, aliona ile karatasi ya yule jamaa aliyeungua mikono yake. Kimya kimya akaiokota na kuiweka kwenye kimfuko cha lile shati alilovaa juu. Baada ya kujipanga vizuri na manguo yao meusi full kuanzia juu mpaka chini, kisha wakalishika lile jeneza na kuanza safari ya kuelekea walipotakiwa kulipeleka. Wakati Tarik alipokuwa amelishika na kulinyanyua, alihisi ndani ya lile jeneza kuna vitu vizito, na kila alipojaribu kulifikiria na kuhisi ni vitu gani, lakini alishindwa kupata jibu. Ikabidi tu atulie na endelee kulibeba kwenda ndani ya lile kanisa kubwa la Ananasif. Kila walipokuwa wanapita kulikuwa kuna walinzi waliovalia nguo nyeusi na wenye sura ngumu ambazo huwezi ukatamani kuangalia mara mbili mbili. Kila walipokuwa wanapita, kijana Tarik alikuwa akiweka alama zake, na alama kubwa alizokuwa akiziweka ni bablish alizokuwa akizitafuna kinywani. Alibandika taratibu bila kujulikana na wale wenyeji ama wahusika wa lile kanisa. Baada ya kupita mageti takriban matatu, wakajikuta wanapanda ngazi kuelekea kwenye chumba kimoja kilichokuwa juu kabisa. Walifika kwenye mlango wa kile chumba na kusimama, huku padri akiwa yuko mbele yao akiwaongoza. Baada ya kusimama kwa muda kidogo, wakati huo padri akibonyeza bonyeza namba kama password hivi za kufungua ule mlango, Tarik alikuwa yuko makini kweli kweli kutazama vidole vya yule padri, huku akiwaza afanye nini ili kujua ama kuondoka na zile alama za vidole. Wewe hapo sasa. Wakati akiwaza afanye nini, akakumbuka kitu na haraka akachukua kikaratasi kilichokuwa kama kimfuko hivi alichonunulia Babrish na kuanza kukichana, kukitengeneza kuwa kama kipande cha pembe nne.
Na baada ya kumaliza alikitegesha mkononi mwake na kutulia. Baada ya padri kumaliza kufungua ule mlango, akawageukia na kuwapa ishara ya kubeba lile jeneza ili kusudi waingie ndani. Wakaanza kuingia ndani taratibu na macho ya Tarik yakiwa yanatazama kila kona ya ule mjengo. Lakini alipofika karibu na usawa wa kile kifaa chenye button za kufungulia mlango, akanyanyua ule mkono wake wa kulia na kubadilisha kile kikaratasi. Kwa bahati nzuri na wao wakawa wamesimama kwa sekunde kama 5 hivi kwa ajili ya kuwasha taa na kuambia bwana. Hizo hizo sekunde 5 zikawa zinatosha kwa Tarik kubandika kile kikaratasi chake na kukibandua na kukiweka kwenye mfuko wa suruali. Kwa bahati nzuri kile kikaratasi kilikuwa kama nailoni na kilikuwa kama kina gundi kwa mbali, kwa hiyo aliamini kitakuwa kimenasa vizuri zile alama za vidole sambamba na namba alizobonyeza yule padri pale. Wakaingia ndani na Tarik akiwa ametulia tu kama hajafanya kitu vile. Ndipo unakumbuka yale maneno ya wale watoto wa mjini kwamba unatakiwa kukausha kama hakijatokea kitu vile. Na ndivyo alivyokuwa ametulia Tarik wakati ameingia kwenye kile chumba na lile jeneza. Taratibu akakuta kama kuna karo fulani hivi limejengwa kwa juu kidogo katikati ya kile chumba, na kulikuwa na ngazi kama 4 hivi kwenda juu yake. Padri akasogea kwenye ukuta na kubonyeza kibatani chenye rangi ya bluu, kisha kwa juu ya lile karo kitu kama kioo kikaanza kusogea pembeni na kuacha uwazi. Du! Je, ni nini kiliendelea? Na huo ndio mwanzo wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri sana. Kwa jina inaitwa Jeneza Jeusi, na imani umeifurahia jamani. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Hussein Kigoe, nami naitwa Ibrahim Kalaghe. Basi pana shaka tukutane katika sehemu ya pili ya mwendelezo huu ili tuendelee kuenjoy simulizi tamu na nzuri sana. Lakini pia simulizi hii mwendelezo wake utaipata ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia Android application ya S-Mix App. Kule utaipata yote kwa wakati. Paka wakati ujao, mimi sina la ziada. Ciao.